Sisi wananchi hatufahamu ukiwa unahitaji jambo fulani au umefanya hata kosa fulani, nani wa kuweza kukamata. Mfano nitolee.
Sawa.
Nimeona kuna baadhi ya watu unakuta yeye anatuhumiwa ni mwanamke, alafu anaenda kukamatwa na askari wa kiume.
Ile ni kosa kubwa sana.
Wapo na sina imani kama
Yapo sawa kweli. Ni kosa kubwa sana.
sasa jamii inatambua au haitambui kwamba kwenye jambo fulani labda kuna kitu nakihitaji ni muone fulani. Labda nimekosa kitu fulani, labda wakuniadabisha au kuniadhibu au kunilipisha au kunipeleka mahakamani polisi ni mtu fulani. Jamii na elimu hii.
Wachache wana elimu na walio wengi wa Tanzania hawana elimu.
Mm. Mm, mm.
Hata kama kiofisi kile kinaonekana labda kina upungufu wa jinsia fulani kulingana na utawala wake, lazima katika mtaa kuna viongozi waliochaguliwa wenye jinsia fulani.
Yeah. Mm. Okay.
Natolea mfano, labda kuna kituo fulani labda cha polisi, inaonekana kile kituo hakina jinsia ya kike, wako askari wa kiume.
Okay. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kuna katika mtaa fulani kafanya kosa mtu ambaye ni mwanamke, lakini ndani ya ule
Mm. Mm.
mtaa kuna baadhi ya viongozi wa ambao wa kuchaguliwa ni wa kike, basi wale anaweza polisi akaenda akaonana na yule, kwa sababu kwenda kumforce wewe mwenyewe unaweza kukuta labda akadondosha nguo yake,
Wa kike, yes. Kwamba nichukue. Yes. Mm.
ikaonekana kashfa pale. Kwa hiyo inatakiwa aende mtu ambaye wanafanana jinsia, japokuwa wewe mwingine ambaye uko pembeni kama vile kuongeza nguvu, huyu akimbana wewe unaongeza nguvu, kwa maana ni dola.
Kashfa. Yeah. Kwa sababu niliona kuna
Lakini bado pia wananchi wetu wengi hawafahamu mipaka ikoje ya wale ambao wanaowatawala. Na je, kama na jambo gani alipelekea wake wapi?
Okay.
Unakuta mtu hata wamezulumiana anaenda polisi.
Mm. Mhm.
Ile ni madai, nyoka mahakamani moja kwa moja.
Okay.
Ile ni madai.
Madai, yeah.
Nyoka mahakamani moja kwa moja. Lakini ukifika kule, ukinikuta mimi nayamaliza tu.
Unajua kwa nini nimetolea mfano huo?
Sikuwa mganga bwana.
Nimetolea mfano huo. Kuna tukio moja niliona mtandaoni tena hapa hapa Tanzania. Kuna mama alikuwa anatuhumiwa, tena hawa mama ntilie tu hawa, mama lishe.
Mama lishe hawa.
Wale askari ambao wameenda tena walikuwa ni wanaume watupu, walienda na gari Defender tunaita. Yani wanavyompandisha yule mama wanamshika hadi sehemu ya chakula cha watoto humu.
Yaani kumshika tu haimaanishi kwamba umshike chakula.
Anamnyanyua, yani,
Yaani kumshika tu mwanamke, wewe mwanaume kumshika tu mwanamke, yani ni kosa lile.
Kwa hiyo
Yaani kwa maana kama wewe askari kumshika, kwa sababu inaweza labda awe una, yani isiyo swala la kesi, mna mawasiliano yenu mengine, lakini kwenda kumforce kwa maana kwamba kumchukua na kumpeleka eneo husika, lakini wewe ni mwanaume, ni kosa lile.
Yeah. Right. Mm. Mm.
Ana uwezo, kama ana uwezo wa kutambua hakutendewa haki, anaweza kwenda mahala mwingine kulalamika, nilikamatwa na mtu fulani, wakati ananikamata alinishika maeneo yangu ya viungo, maeneo moja bila ridhaa, 1 2 3.
Okay. Mm. Bila ridhaa.
Yeye ni jinsia tofauti na mimi.
Yes. Watu walienda mbali sana, akasema kiukweli hata kama tujui sheria, kitendo ambacho amemfanyia hata kama ni kwa sababu ni mtuhumiwa, alafu sio kesi ya mauaji, ni mtu ambaye anajishughulisha, familia yake inaishi kupitia shughuli ambazo anazifanya.
Ndio.
Kwa nini iwe hivyo?
Chakula.
Kuna mama watu wa afya.
Hata ingekuwa ni mauaji, hata ingekuwa ni mauaji, utofauti wa jinsia ni issue nyingine.
Ate.
Inawezekana ndiye mwanamke akawa ameua, lakini wewe mwanaume ukienda kumkamata shauri la askari wako, lakini bado pia haki ya binadamu inatakiwa ilindwe.
Mm. Bado ipo. Sawa.